Naam, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV. Tunaendelea kuzisakama zile habari za michezo ambazo zinaajiri kila uchao katika anga za kimichezo. Na stori kubwa tulionayo usiku huu ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club, ambayo inahusishwa ama inatafuta kocha mkuu wa kukiongoza kikosi chao baada ya kuwa chini ya kocha Juma Mgunda kwa muda kidogo baada ya kumuondosha ama baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha, kocha raia wa nchini Algeria. Simba chini ya Mgunda imecheza mechi 9 katika michuano ya NBC Premier League na kushinda mechi 7 kati ya hizo na kutoa sare katika michezo miwili, akiwa na rekodi bora kabisa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ifahamike ama ikumbukwe kwamba Simba Sports Club wanajiandaa kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michuano ambayo itaanza msimu ujao, ambapo Simba Sports Club walipomaliza katika nafasi ya tatu basi wameangukia katika hatua hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Lakini kama haitoshi, klabu hiyo ya Simba imekuwa ikihusishwa kwa muda mrefu na kwa muda na kocha aliyekuwa kocha wa timu ya Mamelodi Sundowns Steven Komphela, ambaye kwa hivi sasa tunapozungumza mimi na wewe ni kocha wa kikosi cha Lamontville Golden Arrows, akihudumu pale katika kikosi cha Lamontville Golden Arrows ya pale nchini Afrika Kusini. Lakini wengi wangependa kufahamu ni nani huyu kocha ambaye anawaniwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Jina lake kamili anaitwa Steven Mbuyi Komphela ambaye alizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1967 ikiwa ni takribani miaka 56 iliyopita. Alizaliwa katika sehemu moja inaitwa Kroonstad nchini Afrika Kusini, na katika uchezaji wake wa mpira alikuwa akicheza katika nafasi ya beki wa kati, ambapo alicheza mpira kwa muda wa miaka 12 tu katika baadhi ya vilabu ikiwemo Free State Stars pamoja na Kaizer Chiefs za nchini Afrika Kusini kabla ya mwaka 1993 kuibukia katika timu ya Gaziantepspor ya kule nchini Uturuki ambako alidumu kwa muda wa miaka 3, baadaye akaenda Kanakal Dardanelspor ya huko huko pia nchini Uturuki. Lakini pia kama haitoshi, ameitumikia timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa sababu huyu ni mzaliwa wa Afrika Kusini kama nilivyokufahamisha, amezaliwa katika kitongoji cha Kroonstad cha huko Afrika Kusini. Ametumikia timu ya Afrika ya Kusini pia katika michezo 24 na kufanikiwa kufunga bao hata moja. Lakini kocha huyu anayesifika kwa soka la kushambulia lakini pia soka la pasi nyingi, amefundisha timu nyingi ikiwemo Manning Rangers lakini pia Dynamos, huku akifundisha pia timu ya taifa ya Afrika Kusini kuanzia ngazi ya under 20, under 23 na timu ya wakubwa mwaka 2012 akishirikiana na aliyekuwa kocha wa Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns Pitso Mosimane. Lakini pia amefundisha Free State Stars, Platinum Stars, amefundisha Maritzburg United, kaifundisha pia Kaizer Chiefs kwa mafanikio makubwa, akiipa makombe makubwa, lakini pia akaifundisha Bloemfontein Celtic kabla ya kuteuliwa kuifundisha Golden Arrows na baadaye Mamelodi Sundowns katika mwaka 2020 ambapo alidumu pale Mamelodi Sundowns kwa muda wa miaka 3 mpaka 2023 kwa maana ya mwaka jana ndipo alipoondoka akaenda Moroka Swallows ama Birds wa Afrika ya Kusini. Baadaye mwaka huu huu 2024 aliondoka baada ya kushindwana na baadhi ya mabosi katika kikosi cha Moroka Swallows, ndipo akaibukia katika kikosi cha Golden Arrows ambapo yupo mpaka hivi sasa. Kocha huyu anasifika kwa soka la kushambulia sana, lakini pia anasifika kwa soka la chini, kwa maana soka la kutambaa, kutambariza chini chini, kama ambavyo kikosi cha Simba kimekuwa na kawaida hiyo ama kimekuwa na desturi hiyo ya kucheza soka la pasi nyingi. Huyu kocha katika nje ya mpira, kocha huyu kocha Komphela pia amemuoa Mamoepi Komphela na wana watoto watatu, lakini pia amesoma katika shule moja inaitwa Johannesburg Secondary School, lakini pamoja na hivyo huyu ni mhitimu wa chuo cha diploma cha ualimu, kwa maana ana diploma ya ualimu. Pamoja na kwamba ni kocha mzuri kwenye mpira, lakini pia ana diploma yake hiyo ya ualimu, ambapo aliamua kuachana na ajira ya ualimu kisha akarudi kwenye mpira ambako anafanya kazi mpaka hivi sasa. Lakini pia alishawahi kufuatwa na kituo cha habari cha nchini Afrika Kusini, kwa maana South African Broadcasting Corporation, ili kuwa mmoja kati ya wachambuzi katika Katika kituo hicho akawa mmoja kati ya wachambuzi wa vipindi vya michezo, lakini alikataa ofa hiyo huku akitaka kuendelea kufanya kazi ya ukocha kama ambavyo pia amesomea. Na baada ya kuikataa ofa hiyo alijiunga na Mamelodi Sundowns ya vijana kabla ya baadaye kujumuishwa kwenye timu ya wakubwa akiwa sambamba na Manqoba Mngqithi pamoja na Rulani Mokwena ambaye yupo mpaka hivi sasa. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na maisha ya kocha huyu ambaye anawindwa kwa hali na mali na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inajiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndivyo ilivyo. Lakini pia alishawahi kutumikia timu ya taifa kama ambavyo nimekwambia, ambapo alicheza mechi yake ya kwanza mwaka 1992 dhidi ya Kameruni wakaibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini hakufanikiwa kufunga bao lolote kulingana na position ambayo alikuwa akicheza ambayo ni ya beki wa kati, na alitumikia timu hiyo katika michezo 24 pekee. Hayo ni kwa ufupi kuhusiana na kocha huyu ambaye anawindwa na klabu ya soka ya Simba. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.